Mwezi ngapi? Asante sana. Sasa leo tukijaliwa, kwa juhudi ambayo tumeichukua ya kuja zetu skuli mapema na kuondoka muda mzuri, na wengi wenu mkawa mnafunga, basi leo kwanza, zawadi ya kwanza tutafunga nini?
Skuli.
Aiwa, tutafunga skuli tukiwa leo ni tarehe 13, eh? Mwezi ngapi?
Mwezi wa nne.
Sasa. Tarehe 13 mwezi wa 4 sawa na mwezi hamfungi nyie, ndio maana mnasema 10 na ngapi? Mwezi 22 Ramadhani, sawa hapo? Huyo
22.
Sasa kuanzia leo tukienda majumbani tutaambia wazazi wetu tumefanya nini?
Tumefungiwa.
Tumefunga skuli mpaka tarehe 1 mwezi
wa tano.
Mwezi wa 5, sawa na siku ya Jumatatu. Sawa?
Tarehe ngapi? Tarehe 1 mwezi wa 5.
Hiyo ndio siku ambayo tutakuja wapi?
Skuli.
Zawadi mnakataa, hamtaki zawadi? Basi kimya. Hebu midomo ikamatwe. Achieni masikio, midomo. Haya. Sasa wanafunzi wangu mmesoma vizuri mashallah, mmehifadhi vizuri. Je, kipindi hichi ambapo mnaenda majumbani mtafanya nini? Mtacheza mpira? Mkafanye nini?
Tutasome.
Mkakae wenyewe mudurusi vizuri, ili tukifungua shule tu tutafanya mtihani wetu vizuri, tufanye mashindanano tena, sawa? Kwa hiyo mimi sina mengi isipokuwa nakwambieni nawapendeni sana. Nyinyi je? Mnanipenda kweli? Mwalimu Mwanakombo je? Mwalimu Hawana je? Wote? Hapo kweli sasa. Sababu ukipenda mmoja mmoja itakuwa mtihani. Basi na sisi tunakupendeni. Mwenyezi Mungu atajalia mpate sikukuu njema. Sawa? Tumalize Ramadhani yetu vizuri, tuje tuonane siku ya mwezi tarehe hiyo ni tarehe ngapi? Tarehe 1 ni sawa sana mwezi 10 itakuwa mfunguo mosi. Sawa hapo eh?
Twatoa zetu pongezi kwao walimu vipenzi, kwa mema yao malezi wao wanayoyatoa.
Nasi tunasema wazi, twausifu uongozi kwa kufanya kubwa kazi, mafunzo kusimamia.
Twatoa zetu pongezi kwa walimu vipenzi, kwa mema yao malezi wao wanayotoa. Nasi tunasema wazi, twausifu uongozi kwa kufanya kubwa kazi, mafunzo kusimamia.
Shukurani tunatoa kwenu Maahadishifaa kwa hili muloandaa, hongereni twawaambia.
Nyinyi kweli mmeweza mafunzo kusimamia, tena sana mkafunza tabia zilosawia.
Za dini zinopendeza Zidisheni jitihada, mbali mwaweza fikia.
Twatoa zetu pongezi kwa walimu vipenzi, kwa mema yao malezi, wao wanayoyatoa, nasi tunasema wazi, twausifu uongozi kwa kufanya kubwa kazi, mafunzo kusimamia.
Sisi kubwa yetu hamu kuona hili la dumu la kusambaza elimu kwa wale wote kaumu.
Hapo ndipo tutadumu kwenye dini Islamu, zitaondoka haramu kwetu sote akiramu.
Pale tukiwaheshimu hawa wetu walimu tena.